Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mkoa wa Tabora unaunga mkono jitihada za wizara, jitihada za serikali zinazofanywa kwa kutekeleza programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT inayolenga kuongeza ushiriki wa vijana na wanawake katika ufugaji ili waweze kuendesha ufugaji wa kibiashara. Tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, naye alifanya mazungumzo na mkuu wetu wa mkoa, kisha mkuu wa mkoa akatoa maelekezo ya kutafuta eneo maalum kwenye mkoa wa Tabora ambalo litatumika kwa ajili ya kuwawezesha vijana kwenye sekta ya mifugo. Na Mheshimiwa Waziri, naomba nitamke kwamba eneo hilo limepatikana kwenye wilaya ya Kaliua ambapo tumetenga zaidi ya ekari 6,000 kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo tunawakaribisha na tuko tayari kupokea mradi huu wakati wowote. Kabla ya kumaliza hotuba hii, kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa, shukuru tena serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwa maelekezo ya kufanya maadhimisho haya mara tatu mfululizo hapa mkoani Tabora. Kupitia maadhimisho hayo, wananchi wa mkoa wa Tabora wamenufaika sana kiuchumi na kibiashara. Na naomba nitoe wito kwa wizara yako, ikikupendeza, tuendelee kusimamia maadhimisho haya kwa mwaka unaofuata. Mkoa wa Tabora unatambua jitihada zinazofanywa na serikali kupitia Wizara ya Mifugo kwa kuendeleza sekta ya mifugo mkoani Tabora. Katika mwaka wa fedha 2022/2023, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetekeleza yafuatayo. Moja, imetoa fedha jumla ya shilingi milioni 161 kwa ajili ya kujenga majosho 7 wilayani Uyui na Tabora. Imetoa fedha jumla ya shilingi milioni 27 na laki mbili kwa ajili ya kuanzisha mashamba darasa ya malisho katika wilaya ya Sikonge, Urambo, Uyui na Igunga. Jumla ya shilingi milioni 200 zimetolewa na wizara kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa mnada wilayani Sikonge. Pamoja na hayo, mkoa umeweza kuahidiwa kujengewa kituo kimoja cha kukusanyia maziwa, Milk Collection Center, wilayani Sikonge. Mwanashairi hapa ametuonyesha asali tamu inayopatikana mkoa wa Tabora pekee katika dunia hii, inayotokana na misitu ya miombo, misitu inayotoa asali tamu sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, tunazo hifadhi katika wilaya ya Kaliua, tuna hifadhi 5, 2 ziko chini ya TANAPA, 2 zipo chini ya TAWA na 1 ipo chini ya Jumuiya ya Isawima. Nawakaribisha kuja kutembelea hifadhi hizi ili nasi tufaidi matunda ya kufanya utalii wa ndani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.